Maombi ya uponyaji wa magonjwa. Haya ni maombi ya uponyaji wa magonjwa. Karibu sana katika kipindi cha maombi ya uponyaji wa magonjwa. Jambo la msingi, inua imani yako. Amini kwamba Mungu anaweza kuhudumia mahali ulipo. Mungu anaweza kukuponya. Ninamwamini Mungu na nina hakika naye. Amewaponya wengi, hata wewe anaenda kukuponya. Jambo muhimu tu ni kuinua imani. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hata wewe unanisikia wakati huu, ukiinua imani siku ya leo, Mungu anaweza kukuhudumia. Utaona Yesu aliangalia imani. Alipoiona imani akawatendea muujiza. Hata kwako kinachoangaliwa ni imani. Kama imani yako itakuwa chini, utaombewa na wengi na utafanyiwa maombi kwa namna nyingi, lakini hutafunguliwa. Lakini ukiinua imani, ukamwamini Mungu, unaenda kuona muujiza katika jina la Yesu Kristo. Basi tuingie kwenye maombi. Inua mkono wako mmoja juu, anza kumwomba Mungu imani. Anza kuomba imani. Mwambie Mungu, naomba imani. Kataa roho za mashaka na wasiwasi, roho za hofu na woga vinapingana na imani. Mwambie Mungu akuondolee hofu, akuondolee woga. Inua imani yako sasa mbele za Mungu. Mtazame Mungu, yeye anaweza kukuponya. Aliyeruhusu changamoto hiyo ingie kwenye afya yako, anaweza kukutetea kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa mamlaka niliyopewa. Mungu akuinulie imani yako. Mungu akuinulie imani yako. Kila kizuizi cha imani nakiondosha kwa jina la Yesu. Nakuombea imani iongezeke. Imani iliyosimama katika msingi mzuri iongezeke kwa jina la Yesu Kristo, ili sasa ukauone uponyaji wa Mungu, ili sasa ukaone matendo makuu ya Mungu. Ninaiombea imani yako. Imani yako inuke kwa jina la Yesu. Imani iliyolala inuke sasa. Imani iliyolala inuke sasa. Imani iliyolala inuke sasa. Na kutamkia kwa jina la Yesu, inuka, inuka imani, inuka imani, inuka imani kwa jina kuu la Yesu Kristo. Imani yako inuke katika jina la Yesu. Kuna mahali panapokusumbua sasa, gusa kwa imani, gusa kwa imani. Na wakati tunaomba, endelea kupasugua sugua mahali hapo, paguse paguse, huku naamini kwamba Mungu anafanya uponyaji, huku naamini kwamba Mungu anakutana na wewe wakati huu. Naona nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Naona uponyaji wa kimungu unaenda kuondoa kila maumivu, kila mateso ambayo yamekukamata yanakuachia kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo roho ya udhaifu, nakemea hiyo roho ya magonjwa, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa. Ewe ugonjwa, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe mateso, mahali alipogusa, hapo hapo ulipogusa, unapoendelea kugusa, nguvu ya Mungu inapita hapo. Na yeyusha hayo maumivu, na yeyusha hayo mateso, na yeyusha kwa jina la Yesu uko kubana, kukuachia kwa jina la Yesu. Achia hayo mateso, toka kwenye mwili huu, toka kwenye mwili huu, toka kwenye mwili huu. Natuma nguvu ya Mungu, naita damu ya Yesu Kristo imiminike mahali hapo. Damu ya Yesu ya uponyaji ishuke mahali hapo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu itakase mahali hapo. Kila udhaifu uondoke, kila magonjwa yaondoke, yaondoke magonjwa yote, magonjwa yote yaliyo sirini, yaliyojificha na kutesa, yakuachie kwa jina la Yesu. Toweka hayo maumivu, toweka hayo kubana, toweka hayo mateso, ondoka kwa jina la Yesu. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Na yeyusha kila takataka, na yeyusha kila maonezi, na yeyusha kila mateso, yakuachie, yakuachie, yakuachie. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Magonjwa toka, toweka kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba vitaingia kwa njia moja, vitatawanyika kwa njia saba. Nami nasema kwa jina la Yesu, kila magonjwa yaliyoingia kwa njia moja yatawanyike kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Viondoke kwa damu ya Yesu, viondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke hapo ulipo. Pokea nguvu ya uponyaji. Hiyo nguvu inapita hapo, inashuka sasa, inashuka sasa, inashuka sasa, inashuka sasa, inashuka sasa, inashuka sasa. Hayo magonjwa yanakuachia, yanakuachia. Hayo mateso yanakuachia. Ondoka wewe ugonjwa, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakukataa, toka, toweka kwa jina la Yesu. Kila joto kupanda, maumivu mahali popote pale ambapo mtu huyo amegusa, naamuru uponyaji, naamuru uponyaji, naamuru uponyaji, naamuru uponyaji, naamuru uzima. Nakataa magonjwa, nakataa udhaifu wote, nakataa kwa jina la Yesu. Nang'oa hiyo roho ya giza, nang'oa kwa jina la Yesu. Hata kama umegusa mahali kwa ajili ya ndugu yako, ninakuombea na ninamwombea ndugu yako huko aliko akutane na uponyaji. Tunakataa roho za mauti, tunakataa roho za mateso, tunakataa roho za umasikini, roho za kurudishwa nyuma, roho za giza, roho za Za kuonewa nazikemea. Kama kuna chochote kile ulipewa kwa njia ya giza, kwa njia ya ndoto za kipepo, nakitapisha, ninatapisha, ninatapisha kilichokaa tumboni, kilichokaa mgongoni, kilichokaa kwenye miguu, kilichokaa kifuani, kilichokaa kwenye macho, kwenye sehemu yote ile kwenye mwili wako, natamka uponyaji. Mateso yote toka, malizika, malizika, malizika. Achia mtu huyu awe huru kuanzia sasa. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa, navunja hayo maonezi, navunja hayo mateso. Toeka, toeka kwa jina la Yesu. Achia, toka, toeka kwa jina la Yesu. Na kutamkia uponyaji. Nguvu ya Mungu ikufungue, nguvu ya Mungu ikuweke huru kuanzia wakati huu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea amani, pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi. Kila mzigo uliokuwa umekwama mahali, na amuru kwa jina la Yesu, wepesi upatikane, uzima upatikane. Na yeyusha mateso yote, na yeyusha shida yote, na yeyusha mateso yote kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima katika jina la Yesu, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu, na kutabilia uzima. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaweza ukayarudia rudia. Maombi ni dawa, maombi ni uponyaji. Watu wengi wanafunguliwa, hata wewe naamini Mungu amekufungua. Huenda una ushuhuda, unataka ushuhudie kile Mungu amekutendea, lakini pia unatamani uendelee kuhudumiwa na maombi nayoyatoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.